Kamishna, hii kazi tufanye kwa pamoja. Juzi niliona Deputy President amekuja Nyeri. Unajua iko watu wengine wanatakaga tu fujo for nothing. Hii ofisi ya governor iko hapa, ni ofisi ambao wananchi wameichagua. Inafaa wakati mgeni kama huyo anakuja, tunapewa notice, tunaambiwa the Deputy President of Kenya yule aliyechaguliwa na PresidentRuto anakuja, na tunajua, si ni kweli? Si ni kweli? Na kwa vile yeye ndio uko kwa kiti, sisi tunatumiwa program ndio tujue tutaingilia wapi. Sasa sisi tumekaa pale tunasikia ako Kieni, mara ako Agothi, hatujui tuende. Sasa imagine governor anazunguka huku ati sema muonete. Surely mimi naweza fanya hivyo? Is that right? Hiyo kweli ni haki? Ofisi zipeane heshima. Sisi tunapatia, mimi wakiniita mkutano Nairobi, si mnaona naenda hata ofisi yake. Sasa akikuja Nyeri, si anipigie, hata kama hawataki kupigia Mutahi Kahiga, wapigie commissioner, wampatie instructions, ambia governor this is a program, ataenda hivi na ataenda vile. But bila hiyo, next time hata rais akitaka kuja, I mean, kuna protocols na ni vizuri tuelewane. So zikikosekana, nyinyi msione ati mimi sitaki kwenda ati kwa sababu Kindiki yako Kieni ama wapi. Hapana, mimi ni mumenichagua, si ni kweli? Na nina ofisi na ni lazima saa zingine unatofautisha siasa na ofisi. Mumeniona Karen nikienda mkutano, mimi ni mwenyekiti wa baraza la magavana. Tukiwa na mkutano huko na deputy president, si mimi naenda tunaketi hapo. Sasa kwa nini akikuja hapa kaheshima tu kidogo ya kusema tafadhali kuna gavana huko tunakuja. Ikishindikana sana hata wasiambie kamishna, hata huyo mbunge ambaye amemuinvite si apige tu simu aniambie governor tutakuwa hapa tutafanya hivi. Leo niĩ ndi mundu wa kuganagia muhu. Tijika ile ara ngaigua ndaigua ni aroka agari na haiwezekani, and we must correct these things if we want to work together. Sisi kama serikali za county na serikali kuu tunafanyia wananchi kazi moja, na hawa hawataki kujua commissioner ni nani alifanya, wanataka tu kujua walichagua serikali. And we as a county government, we want to work with you, we want to, na tunakusupport. Lakini sasa hiyo maneno ya Nairobi hapo hapo tungetaka tuseme jinsi tunavyosema hapa katika maneno ya SHA, tutofautishe siasa na kazi. Siasa tutakuja kupiga baadaye, hiyo tutapiga ni ya kusema nani hatutaki, kusema ni nani tulichagua, ni nani alichaguliwa na Ruto. Hiyo ni mahesabu inaeleweka, si ni kweli ama namna gani? Na sisi huwa tunaongea mchana wakati kuna jua, si ndio? Tunasema hivyo, tunasema deputy president yule alichaguliwa na Ruto alikuja hapa na hakutuambia, na ni mako. Next time akikuja apatie ofisi yangu heshima, atumane tu aseme mimi nitakuja, program yangu ni hivi, na mimi mwenyewe nitakuwa. Kama sitakuwa, deputy wangu atakuwa, na tutamsupport kwa sababu tunataka kazi, ama namna gani? Si ni namna hiyo? Na tungetaka waje mara mingi, kwa sababu siku hiyo nilisikia walikuja nyumba mingi kulikuliwa nyama. Ami naomba warudi tena na tena, wakikuja waje tena na tena. Na sasa badala ya tukule ng'ombe, si waongeze ndio tukule kuku. Kana ati anitukirigite kuku. Hiyo maneno ni namna gani? Kwa hivyo nikimalizia, nataka niwashukuru na niseme this team, medical team ya Nyeri, muendelee kukazana. You continue doing the very best you can for our people, kwa sababu hawa ndio wametuajiri, hao ndio wametupatia kazi. Tufanye kazi kama inavyostahili, si ni kweli? Tung'ang'ane, tuende mbele, tuangalie haya maneno. On the matter of SHA registration, please let us not stop at anything. If hata wewe tumia simu yako, enda huko, patia, tafuta kama huko hauna rights or whatever, just self, siko hata self registration. Kindly assist so that we can get all our people on the system. Alafu tuanze kuongea na Kasim. Tunamwambia Kasim wa Magana, we have registered this number, we need this amount of money. Hapo ni pazuri. At the end of it all, na nyinyi CHPs, Kama kamishna alivyosema, mnajua nyinyi Monday nyinyi ndio chairman wa mashule, Sunday nyinyi ndio chairman na guild, na wengine ndio machairman wa kanisa. Hata chief akitaka nyumba 10 anatoa kwenu. You are important and critical people katika mambo yanavyoendelea hapa. Tuko pamoja. So as a county sisi tungetaka tusukume tufike pale. Tunajua tuko na madeni kiasi kiasi ambao hayajalipwa. Tunaomba Kasim, kama unaona kuna mahali tunakwama kwama, join us, help us. Ndio hao watu hawajajua kufanya claim wa claim, pesa zije. Na pesa zikija, Kiragu and Aden, please pay KEMSA. Tafadhali, hatutaki kuwa county ambayo inasomwa mahali iko madeni. Kama tuko na deni la KEMSA, pay immediately so that we can order. Tuko na shida na KEMSA, ni lazima tuseme. Ukiorder vitu vya 100,000 unapata vya 30,000. Hawana zingine. Na sasa hata kutakuwa kubaya zaidi. Nimesikia sijui Trump, President Trump amesema nini hivyo hivyo, kuna dawa zilikuwa zinapelekwa huko zimekwama, lakini tutajisaidia, si ni kweli? So ni watakia kila laheri. I am really very appreciative kwa hii kazi, na tuseme the days kutoka leo mpaka tarehe 9 tung'ang'ane, tuingie kwa mahoteli, kwa masoko, kwa makanisa, kwa misikiti, tuhakikishe kila mtu amejiandikisha because it is free. Maneno ya kulipa itakuja tukienda SHIF, SHIF hapo sasa, na ni ya level 4 kwenda juu huko. Na ni vizuri mjue tena, let me also mention this system ambayo imeletwa ni kwamba utaenda PGH urudishwe hapa, si ni kweli? Unanielewa? Utaenda PGH unarudishwa wapi? Hapa. So heri uanze chini utibiwe, na hapa ni bure. Ukiwa referred sasa kuna njia hiyo ingine ya kwenda huko na itaangaliwa, na mnaambiwa pia there is the critical illness ile ambayo sasa kitu kimetokea, hujakuwa registered, hujafanya nini, ukiwa kwa hiyo hospitali utatibiwa, hayo mambo mengine yatawachiwa personnel. Are we together? Very fine. Thank you. Mwisho kabisa nimalize na kusema hivi. DG, nasikia unaongea ongea hapa, unasema hivi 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 hivi. Unaambia hii watu hivi hivi. Unajua hawa watu unawaambia ukweli na unaguruma. Hawa watu hawataki mtu ambaye hagurumi. Ukaguruma hapo unawaambia huyu governor nikimwangalia anaweza kalia kiti chake. Si ni namna hiyo? Na mimi ndio nitatoa report form ama namna gani Kawanjiku? Niĩ no ndĩmũte njĩra kweli? Na nĩ mũĩ harĩ handũ angĩ twarorete no rĩu nĩ kwahĩtanire. Githĩ gũtiakĩhĩtanire? Na rĩu tondũ andũ nĩ magĩbangire ũrĩa mebangire rĩ, kũrĩ ũndũ tũngĩka? Githĩ ithuĩ tokũiganĩra? Tuge rĩu mũthuri ũyũ rĩ, nĩ kaba agakũrĩre njuĩrĩ mbe? Kana atĩa? Agakũrĩre njuĩrĩ kĩ? Na nĩwe niĩ ngũgĩkorwo handũ hau. Niĩ mwaikia ritho nĩ mũrona ta ndĩrathiĩ kũndũ? Nĩ mũgwĩtĩkĩra atĩ thiĩ o ũguo atĩ njũke gũkũ, atĩ njohagwo ironda magũrũ gũkũ? Ithe to nginya mũbange kaũndũ, mnanipanga kitu hapo mkiangalia mbele. Mnanipanga namna hiyo, si ni namna hiyo? Wangapi wanasema governor apangwe hapo mbele? Sasa si hiyo maneno namna. Sasa mkinipanga na huyu jamaa naye ajipange. Si unasikia wanalalamika, wanasema unakunja mkono sana. Unakunja mkono sana na hutokei kwao. Unajua ni vizuri nikuambie. Haya sawa. Kawanjiku. Hata Kawanjiku anataka kuwa deputy. Hata Kawanjiku anasema anataka kuwa wakishikana watengeneze, mimi sina shida. Si mambo itakuwa sawa. Otherwise ni muguthi kugeithania na mwire andu maundu ni mega. Na tuko na county commissioner mzuri. He's a good man. Unajua ni vizuri tuseme nimekuwa na yeye hapa na pale nini, and he is doing a good job for the people of Nyeri. Haya maneno ya mental illness sijui tutafanya nini. Watu kujinyonga, watu kufanya, tumekuwa tukisema haijaanza hata huko. In my own staff we had a male man, na wale wanajinyonga sana si wanawake, ni wanaume. So we must ask Kiragu and his team, unapanga hata One Saturday mnatufungia hapa, mnasema it's male wellness day. Mnakuja hapa wanaume wote tunakuja hapa tunasema shida zetu, kwa sababu hao wanashinda hospitali. Ah, magetidago huko. Si hata huko tumeona ni akina mama tu. Ati ni maternity. Kuna mwanaume amekatazwa kwenda maternity? Hata mimi nataka niseme, mama akikuja hapo, bwana anapewa kitanda hapo next. Ndio waende hii safari pamoja. Ama namna gani? Angalia wengine wanasema hapana, akae hapo. Ati hata nyinyi mnakataa. Leo nywe wira wanyu nĩ gũikia mahiga mũrĩ kũnene. Hapana. Why am I saying this? Wanaume, na ninataka ujue kama unataka, hebu enda hapa ward 5 na ward 6. Hapa hapa ward 6 kwanza. Ukute wale wazee wako, wale wagonjwa wako huko, hakuna mtu anaweza hata hawezi hata inua kichwa. Kwa nini? Wanaume wanangojea mpaka wabebwe kama gunia wakipelekwa wapi? So that's why I'm saying, and I hear your point, Kiragu and his team, Dr. Mureu, pangeni maneno. Tupatie nafasi hata mnakimbia kina mama wasikuje hapa leo, mnafungia hapo, mna deal na sisi huko. Mnaweka meza huko na viti, we express ourselves kwa sababu kuna shida.
Wanaume wameitwa chief leo.
Nasikia hata leo Kiawara chief ameitana. Kieni, I hope they are also going to send medical personnel. Kwa sababu kuna shida na matatizo. Na shida mingi, unajua ni vizuri tuseme ukweli. Mungu aliumba wanaume wakiwa na nguvu za kimwili, lakini za hapa za kubeba shida, hapo iko tatizo kidogo. So katika hayo mambo we understand. Shida ikikuja mama anajua kujipanga. Huyu hawa mama hata wakati kuna njaa huwezi jua kwake iko njaa. Anaweza weka watoto hapo na nikieja keirigwa aratherukia. Nginya twana tukome. Mwanaume anakaa hivi akipata 200 badala ya atoe wanunue kitu akoria riu ri kong'we ri hanyamu iria. Unaelewa? So we understand we have a problem. Kuna wakati shida hiyo ilikuwa teto sana. Hapa ndio watu walikuwa wanajinyonga kila dakika, but we pray. I think we are going to organize male health days to deal na wanaume alafu pia akina mama. Is that okay? So I want to wish you well, Dr. Mureu and your team. I am going to be expecting to see results. We are going to have a review by the 10th. Tarehe 10, tuangalie tumefikisha watu wangapi. And if we can go back to where we were in position 1, then we'll make a decision. But that doesn't mean we are going to stop. Tuendelee tu kujiregister as we progress. Mine is to wish you the very best, to thank you, and to now declare this SHA RRI officially open. Thank you very much.